Mheshimiwa mgeni rasmi, azma ya kongamano hili pamoja na mambo mengine iwe ni kuweka nadhiri ya dhati katika nafsi zetu kwamba kutokana na maendeleo makubwa yanayowagusa wananchi na watu wa kawaida, hususani wanawake, sisi wanawake wa mkoa wa Mbeya tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu, kwa katika jitihada zake na serikali yake. Tunaahidi kuwa tutawaeleza Watanzania popote walipo kuhusu kazi zinazofanywa na serikali anayoiongoza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaendelea kumwombea kwa Mungu awe na afya njema. Katika kuidhihirisha hili, nitataja fedha zilizoletwa kwenye mkoa wetu na kutekelezwa kwenye miradi ambayo inawagusa wananchi na pengine inatugusa sana sisi wanawake. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais katika kipindi cha uongozi wake ameimarisha sana miundombinu ya shule kwa kuupatia mkoa wetu zaidi ya trilioni 12 bilioni 880 zilizotokana na miradi ya kupambana na Uviko 19. Madarasa 464 yamejengwa katika shule ya sekondari, madarasa 172 yamejengwa katika vituo shikizi. Vile vile ametupatia zaidi ya trilioni 3 kupitia SECAP kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali, shule 8 za sekondari za kutwa. Pamoja na hayo, kwa kutambua kuwa wanawake kama wazazi ambao hulazimika kutoa michango na kuwajengea watoto wetu vyumba vya madarasa kila mwaka ili waweze kujiunga na shule za serikali kwa kidato cha kwanza, Mheshimiwa Rais ameleta pia mkoa wa Mbeya zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 131 kwa kidato cha kwanza kwa mwaka ujao, mwaka 2023. Na kwa mchanganuo huo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ukweli ulio wazi kuwa wanawake ndio viumbe wanaokwenda zaidi hospitali au kwenye vituo vya afya vinavyotoa huduma za afya ukilinganisha na wanaume, tangu ujauzito, kujifungua na hata kuwalea watoto wetu. Maisha yetu ni ya kuhudhuria kwenye vituo vya kutoa huduma za afya wakati wote. Mama analijua hili, nalo ameweza kutujengea hospitali kubwa ya wilaya za Mbarali, Mbeya DC, Busokelo, kila moja kwa ajili ya ujenzi, kila moja imepatiwa bilioni 500 kwa ajili ya wodi 3 zinazojengwa na kukamilika. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Kyela pia iliweza kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la mama na mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mwaka wa fedha 21/22 mkoa wa Mbeya ulipokea zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za Chunya, Mbeya DC, Kyela na Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, mkoa wa Mbeya umeendelea kupokea fedha nyingi kutoka serikalini. Hapa tuna bilioni 1 milioni 700 kwa ujenzi wa majengo matatu ya huduma za dharura Chunya, Mbarali na Rungwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha mwezi Julai mkoa umepokea zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya katika tarafa zisizo na vituo vya afya.